Katika hali ya kawaida tunafahamu kwamba mwanadamu ni moja kati ya watu ambao, I mean, vitu ama viumbe vya Mwenyezi Mungu ambavyo ukivisifia kwa mara nyingi huwa na furaha kupita kawaida, lakini hata usipovisifia inafikia mahali ambapo wao wenyewe wanaamua kujivisha sifa hizo hata kama hawastahili. Lakini kuna wengine ambao wanastahili sifa kubwa zaidi, ila huwa hawatoi nafasi ya binadamu ama mtu yeyote yule kuwasifia ama kuzungumzia sifa zao. Ishu kubwa inayokuja hapa ni utofauti wa namna ambavyo watu hupokea taarifa, lakini pia na namna ambavyo wanapenda wazungumziwe. Kumekuwa na mvutano wa kipindi kirefu, muda mrefu kidogo, kuhusiana na wasanii wa kizazi kipya ambao wote hawa ni asili yao moja, wote walitokea chini ya recording label ya WCB, nikimaanisha Rayvanny Vanny Boy pamoja na Harmonize Konde Boy Jeshi himself, ambao walitengeneza attention kubwa sana kupitia maneno yao. Ningetamani nirejee hapa ili kukuelezea ni mambo gani yaliyotokea kati yao, lakini sina budi kuachana nayo kwa sababu tumeyazungumzia kwa kiwango kikubwa sana. Sasa mara baada ya mvutano huo kwenda kwa umbali mrefu, baadaye tukaja kushuhudia kwamba ilikuwa ni attention ambayo kila mmoja alikuwa anaitengeneza kutokana na project aliyokuwa anaiandaa kuja. Kwa mfano, kwa Rayvanny ilikuwa ni maandalizi ya video ya Kantongoze, I mean Ntongoze, yes, aliyomshirikisha Diamond Platnumz, bonge moja la video, anastahili pongezi na mambo kama hayo. Upande wa Harmonize, yeye ilikuwa ni promotion ya wimbo mpya wa Ibra unaoitwa Tunapendana, Tunapendeza, ambao kiuhalisia pia ni aina ya mapiano na ambako ndiko chanzo cha bifu hilo lilikoanzia. Sasa mara baada ya mvutano huo wa kipindi kirefu, muda mrefu kuendelea bila kuwa na sehemu yoyote ambayo tunasema imekubali kushindwa, jambo jipya limeibuka tena katika mitandao ya kijamii siku hii ya leo, ikiwa ni usiku mahususi na maalum kabisa kwa wasanii kibao leo, kwa sababu Rayvanny amealikwa kwenye party ya Marioo, lakini vile vile Harmonize amealikwa kwenye party ya Marioo, lakini pia bosi wao wa zamani Diamond Platnumz yuko pale. Alichokisema Rayvanny ni juu ya ubora na ukubwa wa video yake. Amezungumza mambo mengi sana, lakini kubwa zaidi ni ile aliyosema, imagine wimbo nimeandika si chini ya dakika 10 tu, alafu ona vibe kila chochoro likipigwa ni kelele on fire, akimaanisha kwamba wimbo huu ambao unafanya vizuri zaidi katika mitandao ya kijamii katika maeneo tofauti tofauti, hata mauzo ya maeneo ya kununua na kuuzia nyimbo nchini Tanzania, aliuandika kwa muda mfupi sana, chini ya dakika 10 tu, na akatoa bonge la hit song ambao kila sehemu, kila kona watu wana vibe nalo na wanafurahia kisawasawa kwamba hiyo ni bonge moja la ngoma. Sasa kumekuwa na mvutano huku Harmonize akiita video yake akiwa na Fedha Case kama ni video bora ya mwaka inayoitwa Wote, lakini pia upande wa Rayvanny akiita Nitongoze ni video yake bora ya mwaka. Nani atakayekuja kuondoa huu ubishani? Lakini leo na kusogezea moja kati ya facts ambazo zimekuja kujitokeza baada ya mambo yote hayo kutokea. Rayvanny ameonekana akiwa studio na Fedha Case, lakini pia amesisitiza kwamba wale wote ambao wana hate kwa upande wake design kama atawanyoosha mwaka huu. Aliahidi kutokuwa na collaborations nyingi, kutakuwa na nyimbo nyingi sana bora, na hapa ameshaonyesha moja kati ya picha akiwa location na kwamba tayari yupo kwa ajili ya kazi nyingine, kwa maana ya kwamba tayari anajiandaa kuachia a new project ambayo kwa namna moja ama nyingine inakuwa ni mwendelezo wa kile alichokuwa amekiahidi kwa muda mrefu. Miongoni mwa vitu ambavyo tunatakiwa kuvizingatia na kuwa makini navyo sana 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 katika hizi projects ni kwamba kila mmoja anajaribu kuvutia upande wake, ingawa kuna kipindi hawa madogo walikuwa wanagawana mashabiki, but recently ni kama tayari kila mmoja amekuwa na upande wake na ameshakuwa na empire yake. Swali tunakuja kujiuliza ni kwamba je, kuna ugumu gani wa Rayvanny kumsupport Harmonize ama Harmonize kumuunga mkono Rayvanny ili maisha yaendelee na kukuza zaidi muziki? Swali linakuja pale pale ambapo moja kati ya wadau na wachambuzi wa muziki alizungumza kwamba matusi yanayoendelea, maneno yanayosemana na kila kitu tunachokiona katika mitandao, vijana hawa wameamua kutuma message maalum, kwa maana ya kutuma ujumbe maalum kwa bosi wao wa zamani kwamba ile kulipishwa pesa ndefu bado iko ndani ya mioyo yao, hawajaachia, na ndio maana kila mmoja Anajaribu kuaminisha ulimwengu kwamba yeye alilipa pesa kubwa zaidi kuliko mwingine, kitu ambacho si muhimu sana sisi kukijua, kwa sababu mwisho wa siku makubaliano yalikuwa ya wao na management zao, wao na tawala zao, wao pamoja na uongozi ambao walikuwa wanafanya nao kazi. Ulisaini mkataba pasi na kuzingatia. Ndo tunarudi pale pale, njaa sometimes ambazo wasanii wetu wanakuwa nazo katika kujitafuta. Hatuwezi tukawalaumu hata kidogo kusaini katika mikataba ambayo kwa namna moja ama nyingine inawaweka katika mazingira magumu, inawabana, lakini kuwanyima mapato kwa siku za mbeleni. Hivyo wao kusemana sasa, kwanza kutoleana kasoro na kutukanana si jambo ambalo nadhani linatufaa sana sisi, kwa sababu wao walikuwa na nafasi kubwa zaidi ya kuendeleza umoja na kuungana zaidi. Mwijaku alizungumza na ndo moja ambalo lilikuwa na nguvu sana, kwamba kulikuwa na umuhimu mkubwa sana wa Rayvanny pamoja na Harmonize kuunganisha nguvu sasa ili waweze kucompete na Ali Salehe Kiba King Kiba, lakini pia waweze kucompete na Diamond Platnumz, Chibu De Chibu Dangote, ambao hawa ni wakongwe wa muda mrefu. Swali, wanapangwa kuwa kama Burna Boy, kama Wizkid, kama watu kibao ambao wanafanya vizuri katika nchi ya Nigeria na South Africa kwenye upande wa ukanda wa Afrika. Watawezaje kwa kuwekeana vizingiti, kwa kuwekeana migogoro, kwa kuwekeana chuki na kutosapotiana kwa staili hii? Ni swali ambalo limekuwa gumu sana. Sasa katika uzinduzi wa album ya Marioo, uzinduzi rasmi wa album ya Marioo, tunatarajia kuwaona watu hawa wakiwa eneo hilo. Rayvanny ameposti mapema kwamba yuko location anaandaa video mpya, yawezekana ikatumika kama kigezo. Kwa upande wa Diamond Platnumz, Baba Levo amesema hawezi akauzulia Diamond Platnumz katika pati hiyo mpaka pale ambapo Marioo atakiri kwamba yeye ndiye ambaye aliomba nafasi ya kujiunga WCB na si kwamba bosi ama bro aliteleza kama kauli ya Marioo ilivyojieleza. Ndugu mpenzi mtazamaji, katika hali ya kawaida kuvutana, kutengeneza mikwaruzano, sintofahamu na hata kuchukiana, sina hakika kama vinatija katika muziki wetu, ingawa ni muhimu zaidi kutengeneza tension, kutengeneza kick, watu wajue utayari, wawe aware kwamba kuna kitu kinakuja, lakini si kwa hiki kinachofanyika kwa kubebeana chuki na kuchukiana, hasa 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 tofauti na matarajio ya watu wengi. Maoni yako ni muhimu zaidi. Unahisi ni nini kifanyike ili kuwaweka pamoja na kuwafanya watu hawa wawe na furaha kama ilivyokuwa zamani? Utengeneze ngoma kali kama Palanawe iliyotoka zamani na mambo mengine kadha wa kadha. Maoni yako ni muhimu zaidi, acha kwenye ulimwengu wa comment hapo, lakini pia usisahau kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV na kulike Facebook page yetu ya Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.